Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ukipata pesa, hakikisha wazo la kuwekeza limo akilini mwako. Kanuni inasema ukipata pesa wekeza kwanza, kisha kula inayobaki. Hapa sasa kuna tofauti ya maskini na tajiri. Tofauti ya maskini na tajiri. Inasema maskini akipata pesa anakula kwanza, kisha anawekeza kama itakuwa imebakia. Hiyo ndio sifa ya maskini. Akipata hela cha kwanza ni kutumbua, alafu ikibaki ndio wazo la kuwekeza baadaye. Tajiri akipata pesa anawekeza kwanza, kisha anakula inayobaki. Hiyo ndio tofauti. Kanuni ya sita, jifunze kudhibiti matumizi ya pesa zako. Jifunze kudhibiti matumizi ya pesa zako. Kwenye kudhibiti matumizi tunasema usiwe mtu wa kutumia pesa nyingi kuliko kipato unachoingiza. Usijifunze, usiwe mtu wa kutumia pesa nyingi kuliko kipato unachoingiza. Na hilo ndio tatizo la watu wengi. Matumizi ni makubwa kuliko kipato. Kuna wengine hapa hawana kazi kabisa, hana shamba, hana biashara, hana kazi na hela anayo. Hana shamba, hana kazi, hana biashara na hela anazo, hela hakosi. Kwa hiyo anazitoa wapi? Kama una kazi, una shamba, una biashara na hela unazo, unazitoa wapi? Kuna njia mbili. Ya kwanza, aidha ni tapeli, unawabomu watu ndio unapata zile pesa. Cha pili, unakopa. Kwa hiyo kama unakopa utakuwa na madeni mengi. Watu wengi ambao wana vipato, wana matumizi makubwa kuliko kipato, walio wengi wanaishi kwa madeni, kwa mikopo. Na watu wengi sana leo wamekuwa watumwa wa hayo madeni. Wengi sana ni watumwa wa madeni. Unadaiwa kila mahali. Akija sijui wa kitenge unakopa. Sijui nani kaja na kikoi, hey, nakopesha bei gani? Ah, hii nani ukinunua keshi 10,000, ukinunua kwa mkopo 20,000, lete kwa mkopo. Kukopa harusi, kulipa matanga. Usikope wa mama. Msikope kope vitu ambavyo hamna kazi navyo, umuhimu navyo. Mtu amekuja anakuletea kikoi, anakukopesha, na wewe huna kazi nacho, unataka tu cha nyongeza. Kwa nini ukope? Ukikopa unaongeza utumwa. Usikope kitu ambacho sio cha lazima. Ukikopa kitu unahakikisha kwamba hiki kweli na kihitaji, sio tu kwa sababu eti cha kukopa. Kukopa sio bure. Kukopa ni zaidi ya kununua, kwa sababu utalipa hela zaidi ya ile ambayo ungenunua kesho. Kwa hiyo ukipata nafasi ya mkopo, maadamu mkopo uko wazi, usijikimbize kwenye mkopo. Kujikimbiza kwenye mkopo ni kujisogeza kwenye umaskini, ni kuzidi kujididimiza kwenye umaskini. Kwa hiyo akija mtu anakopesha vikapu, anakopesha vikoi, anakopesha vitenge, anakopesha nini, sema mimi vitenge ninavyo, kikoi ninacho kimoja, hicho kinanitosha, sijui kanga hizo mimi ninazo, samani kwa leo sihitaji. Usijilipikizie vitu kwa mikopo ukidhani kwamba ndio maendeleo, ni utumwa. Na hapa nimeeleza hasara 10 za kuwa mtumwa wa madeni. Ukishakuwa mtumwa wa madeni kuna hasara moja. Ukiwa mtumwa wa madeni utapoteza heshima yako. Anayedaiwa haheshimiki.
Unaweza ukakunjwa hata na katoto kadogo, ulimkopa vitu vyake, anakuja ajali we baba yake, ajali we kama babu yake, oya mzee langu. Sasa mwana, bwana mzee mimi haiwezekani, wanakushika koo hapo. Mzee bwana mimi naomba hela yangu. We mtoto utapata laana. Laana ya nini bwana, nipe langu. Mbele za watu. Tena mbele za mkeo wakati mwingine. Ukitaka kusogea tena anakuambia we mama kaa pembeni. Nitakupiga kichwa, kaa pembeni. Anipe hela yangu. Mtaa mzima wanajua mzee fulani anadaiwa. Mtaa mzima wanajua mama fulani anadaiwa. Heshima yako inaenda chini kwa sababu ya madeni. Madeni yanapunguza heshima. Mbili, ukiwa mtumwa wa madeni utakuwa na maadui wengi kuliko marafiki. Mwenye madeni ana maadui wengi, marafiki wachache, kwa sababu wengi watakuchukia. Kama hujanilipa deni yangu, basi mimi nitakuchukia, utasababisha na mke wangu pia akuchukie, utasababisha na watoto wangu pia wakuchukie, na ndugu zangu pia wakuchukie, na marafiki zangu wote walioko nyuma yangu watakuchukia. Tatu, ukiwa mtumwa wa madeni utapoteza uhuru wako. Utaishi maisha ya kujificha ficha. Utashindwa kuja kanisani kwa sababu kuna mtu anakudai hapa kanisani. Yule pale mwalimu wa kwaya alikukopeshaga hela. Kwa hiyo ukiingia tu utajua ataniuliza. Kwa hiyo hata ibada uendi. Ukiwa na madeni, mtaa unaodaiwa upiti. Unazunguka. Ukiulizwa nini? Tunafanya fanya mazoezi, tunanyoosha miguu. Unaenda njia ya mbali. Kumbe unakwepa madeni. Kuna jamaa anakudai pale, ukikatiza hii shortcut atakusimamisha. Utapoteza uhuru wako. Kuna maeneo utaenda, kuna sherehe hutaenda kwa sababu fulani atakuwepo kwenye hiyo sherehe. Nne, ukiwa mtumwa wa madeni utaishi maisha ya aibu. Utaaibishwa, kama nilivyosema, familia yako itaaibika, wewe mwenyewe utaaibika, kazini utaaibika. Kuna watu watakuja kudai hela zao kazini, kuna watu watakuja kudai hela zao kwenye biashara. Kuna mtu atakuja pale anakuta unauza mabomunda, anabeba kale kakabati kote. Anajitwisha, anaondoka nako, anakuacha umekaa tu. Wafanyabiashara wote wanaona kakabati kama mabomunda kamebebwa. Unapata aibu. Ukiwa mtumwa wa madeni utapata aibu. Tano, ukiwa mtumwa wa madeni utaongeza nafasi ya kupata magonjwa ambayo kama ungekuwa huna madeni huenda usingekuwa nayo. Madeni yanaleta pressure, BP, kila saa mawazo. Kisikia tu hodi, Mungu wangu, hujui ni hiyo hodi ni ya nani? Maana wako kama 50 hivi wanaokudai. Pressure. Ukiwa na madeni utaongeza nafasi ya magonjwa. Namba 6, ukiwa mtumwa wa madeni utakuwa unapiga hatua kwa kurudi nyuma badala ya hatua za kwenda mbele, kwa sababu kuna wakati utalazimika kuuza vitu. Utauza nyumba. Sasa ukiuza nyumba unapiga hatua kwenda mbele au kwenda nyuma? Nyumba ulioijenga kwa hela nyingi unaiuza kwa hela ndogo ili ulipe madeni. Huko hizo ni hatua za kwenda nyuma. Ulikuwa na gari, umeuza gari, sasa huna gari. Hizo ni hatua za nyuma, zinaletwa na madeni. 7, ukiwa mtumwa wa madeni, uwezo wako wa kufikiri kwa mapana utapungua. Ile thinking capacity itaenda chini. Madeni yanasababisha uwezo wa kufikiri kwenda chini. 8, ukiwa mtumwa wa madeni utaifanya familia yako isiishi kwa furaha.
Kama baba anadaiwa, kama mama anadaiwa, hawezi kuishi kwa furaha. Baba akiwa na madeni, hata uwezo wake wa huduma za ndoa pia unapotea. Utakuwa unaishi na mumeo kama blaza. Kifika wakati wa zile huduma, anakwambia tulete kitabu cha tenzi. Mnaimba twende kwa Yesu, mimi nawe. Wimbo baada ya wimbo, msalabani pa Mwokozi. Mnaimba, mnabadilisha nyimbo. Mwisho anamwambia tu mama, sasa kwa kuzama huku imetosha, tulale tu. Kwa hiyo itaathiri familia yako pia, itaathiri mumeo, itaathiri mke, kwa sababu kumbe ni ya madeni. 9, ukiwa mtumwa wa madeni utapoteza fursa za kuaminiwa. Mtu akikukopesha hela ukamwambia nitakulipa siku fulani, jitahidi iwezekanavyo umlipe siku ile au kabla, kwa sababu ukimlipa kabla unaongeza chances siku nyingine hata akupe nyingi zaidi. Unaongeza nafasi ya kuaminiwa. Ukiwa na madeni unapoteza nafasi ya kuaminiwa. Tukifika kwenye uchaguzi, tukitaka tu kuchagua mtunza hazina, jina lako linapitishwa pembeni. Huyo hapana, hapana. Hata kama umejaa roho, kila mtu atakataa. Uaminiki kwa sababu ulipi, una madeni mengi. Hiyo kwa la ngapi? La 9. La 10, ukiwa mtumwa wa madeni, maisha yako ya kiroho yataathirika. Maisha yako ya kiroho yataathirika. Utaacha kuombea kazi ya Mungu, utakuwa unaombea tu madeni. Utakuwa unaombea watu wasikuone. Mungu nisaidie ninapotoka leo, Mama Sekela asinione kwa jina la Yesu. Na yafunga macho ya Mama Sekela. Unaacha kuombea watu waokoke, unaombea macho ya Mama Sekela. Maisha yako ya kiroho pia yataathirika. Kwa hiyo kwa jambo la 6 lilikuwa linazungumzia kuhusu madeni. Jambo la 7, jifunze kusema hapana kwa neema kwa vitu ambavyo vipo nje ya mipango yako. Jifunze kusema hapana kwa neema kwa vitu ambavyo viko nje ya mipango yako. Vitu ambavyo haviko kwenye mipango yako ambavyo unaona vitakuharibia mipango. Tafuta lugha nzuri. Ndio maana nimesema jifunze kusema hapana kwa neema. Tafuta lugha nzuri ambayo huyo mtu utamwambia sina, sina, ambayo atatoka akiwa ameelewa bila kujeruhiwa. Kwa hiyo usikubali kuchangia kila kitu, usikubali kusaidia kila mtu. Chekecha, ufanye yale ambayo unayaweza tu, na yaliyo nje ya uwezo wako sema hapana kwa neema. Amen. Namba 8, kanuni ya 8. Epuka kukopa kwa shughuli isiyo ya maendeleo. Hapo pa muhimu sana. Epuka kukopa kwa shughuli isiyo ya maendeleo. Usikopekope. Ukikopa lazima hicho kitu kiwe cha maendeleo. Hiyo ni project ya maendeleo. Usikope kwa ajili ya harusi, usikope kwa ajili ya send-off, usikope kwa ajili ya kitchen party ya binti yako. Hizo ni sababu zisizo sahihi za kuchukua mkopo. Usiende SACCOS ukasema jamani, naombeni mkopo kwa sababu mnajua binti yangu karibu anaolewa. Unachukua mkopo. No. Usiende benki kuomba mkopo Kwa sababu ya harusi. Vijana mnaotaka kuoa, hata kama unafanya kazi benki, hata kama unafanya kazi TRA, unaruhusiwa kukopa. Usikope kwa ajili ya harusi. Harusi iendeshwe kwa michango ya hiari. Pambana kupambana na michango, utimize bajeti yako bila mkopo. Waache wao ndo wakakope wakuchangie, lakini sio wewe ukakope kwa ajili ya harusi. Harusi sio maendeleo. Uhitaji matarumbeta, uhitaji mafarasi. Fanya harusi kwa bajeti ulionayo. Uhitaji kwenda ukumbini. Mwambie mchungaji sherehe itakuwa hapa hapa. Fungisha harusi, tukimaliza tunavipanga tu viti humu humu. Maharusi ndo watakaa hapa, wazazi watakaa pale, wazazi wa msichana watakaa pale, ndoa imefungwa, na mkimaliza hapo kwisha. Hakuna mambo mengi. Ndoa ni ile ile. Kwanza utafiti unaonyesha yale maharusi makubwa hayadumugi. Yamekusanya mamilioni ya fedha, hayana maisha marefu. Kuna harusi moja pale Dar es Salaam niliiona, shela la bibi harusi lilikuwa milioni 20. Gauni tu, shela milioni 20, na nalivaa siku moja tu linaishia hapo. Nikawauliza, jamani, hilo shela lina uzazi humo humo ndani? Kwamba ukilinunua tu hili shela na uzazi ndani yake humo. Usikope kwa ajili ya shughuli kama hizo. Usikope kwa ajili ya sherehe kama birthday, graduation, umemaliza shule unaenda kuchukua mkopo. Usichukue mkopo kwa ajili ya graduation. Fanya kitu kidogo simple kwa mujibu wa uwezo wako ulionao. Usitake harusi yako ifanane na fulani. Usitake kitchen party ya mwanao itingishe jiji, watu wale mpaka wakufuru, alafu wanakuachia madeni. Maharusi mnakopa, mnaendesha harusi za kifahari kwenye makumbi, MC sijui nani, mavyombo, magari yanapita barabarani na nini, hizo zote mbwembwe. Sisemi kama usifanye, fanya kama unayo hela, ila sio ya kukopa, kwa sababu ukikopa tu harusi imeisha, huna amani na mkeo. Mmekaa vizuri kule honeymoon ndo mmetulia sasa, nataka mwanze tu zile huduma, unasikia hodi wa matarumbeta kaja. Anataka hela zake. Mnampiga sound wa matarumbeta, anaondoka, bwana, kesho kesho kesho. Haya bwana, funga mlango, tunataka tuanze kazi. Mnataka kuanza tena, wapicha kaja, anataka hela zake zilizobakia. Yote kwa sababu ya madeni. Usikope kwa ajili ya sherehe, utakuwa na maendeleo. Jambo la 9, epuka kukopa pesa ambazo huna uwezo au uhakika wa kuzilipa. Epuka kukopa pesa ambazo huna uwezo au uhakika wa kuzilipa. Kama huwezi kulipa, usikope. Ukikopa manake unazo njia tatu za kulipa. Kanuni za mkopo zinasema usikope kwa njia moja, kwamba nikipata mshahara nitalipa. Lazima iwe uwe unategemea mshahara, lazima uwe unategemea kipato kingine, lazima unategemea kipato kingine ndio ukope. Hata wanaotoa mikopo benki hawakukopeshi kwa kitu kimoja. Wanaangalia vitu kama vitatu vitakavyokufanya ukishindwa hapo utalipia hapo, ukishindwa hapo utalipia hapo. Ukijipima ukaona uwezi, usikope. Kila mara unapofanya maamuzi ya kukopa uwe na hizo njia tatu. Usikope kwa kutegemea njia moja tu, utaaibika. 10, usikope vitu ambavyo Vitakuwa vinakunyonya zaidi badala ya kukuingizia kipato. Kama unataka kufanikiwa kiuchumi, usikope vitu ambavyo vitakunyonya badala ya kukufaidisha. Kwa mfano, naonaga kule kwetu Dar es Salaam watu wengi sana wana hili tatizo. Usikope gari la kutembelea tu ambalo sio lazima na alikuingizii kitu chochote. Ufahari tu kwamba fulani naye ana drive, halafu halina faida yoyote. Afadhali sasa udrive gari ambalo umelinunua kwa hela zako, ndio tunasema jamani, fulani naye ana drive. Magari ya mkopo ambayo hayana faida ya kipato hutakiwi kukopa, kwa sababu ukichukua gari kama hilo ni majanga, ni magonjwa, ni BP hizo. Huku unalipa mkopo, unaenda nalo Kyela huko, unakutana na fuso inalibatua, inalipeleka kule pembeni. Mungu anakusaidia unapona. Lakini ukiliangalia gari ni scraper la kukatakata kuwauzia mafundi kule gereji. Tena sio kuwauzia, kuwapa tu. Mkopo wako hautasimama eti kwa sababu umepata ajali. Mkopo uko pale pale, deni lako liko pale pale. Gari una, kama ni mshahara unakatwa kwa gari ambalo halipo. Ndio maana nakwambia usikope kama gari halikuingizii. Hakikisha kwamba gari hilo lina faida kwako. Usikope una, kwa mfano kama ni gari, usikope wakati una uhakika wa mafuta. Gari sio tatizo, kuwa na gari tu sio tatizo, gari ni gharama. Watu wengi wanafikiri gari ni mafuta tu. Gari sio mafuta. Hii hapa gari yangu nje hii. Mwezi gani sijui uliopita, mwezi uliopita, tulikuwa tunatoka Dar es Salaam tunaenda Tunduma. Hao vijana wangu wakatangulia, wameniacha mimi siku mbili Dar es Salaam. Mimi kwa kuja na ndege. Siku mbili mimi nimefika, gari imeharibika njiani huko. Mpaka nimefika Tunduma, nani Mbeya, imebidi niwapigie simu wenyeji wangu wa Tunduma ndo waje wanifuate. Maana gari ninayo, lakini ndio imeharibikia huko pembeni. Kwenda kufuatilia kile kifaa kinahitaji milioni 4. Na akipo hapa, hapa Mbeya nzima hamna. Lazima ufuate Dar es Salaam. Na milioni 4. Kifuata kifaa kile. Ikabidi dereva alipaki, sisi tuendelee na semina, tumalize turudi, nitafute hela milioni 4. Ndio nimpe dereva aende Dar es Salaam akanunue kifaa aje Mbeya atengeneze gari. Kwa hiyo sisi tulirudi Dar siku nyingi, gari imebaki Mbeya huko. Inahitaji 4 million kifaa kimoja. Gari yangu kubwa nzuri VX V8 ilikufaga kifaa kimoja tu milioni 7 kuja kurudishia ikae barabarani. Sasa wewe unasema tu mimi hela mafuta ninayo. Gari sio mafuta tu, ina vikolokolo vingi vitakuhitaji. Ukinunua gari kama una kipato cha chini, umenunua matatizo. Hujarahisisha maisha, umeongeza ugumu wa maisha. Gari langu mimi tairi moja 500,000. Tairi moja 500,000. Sasa zikiisha zote kwa pamoja, natakiwa niwe na milioni 2 ya matairi tu. Bado kuna road license siku hizi wameingiza kule, lakini sijui kuna nenda kwa usalama unalipa, alafu kuna bima unalipa, sijui kuna fire unalipa. Yaani kuna makodi kodi kibao ukiwa na gari tu. Ukiwa una gari, barabara unatumia free, unatembea bila malipo. Ukinunua tu gari, serikali inataka hata barabara ukipita juu yake ulipie. Hizo zote ni gharama lazima uzifikirie. Kwa hiyo tunasema mahitaji kama hayo lazima uyazingatie yasikuingize kwenye umaskini. Na 11, kanuni ya 11, usipende kukaa na fedha mfukoni au nyumbani.
au kwenye simu zako. Usipende kukaa na fedha mfukoni, fedha nyingi, au nyumbani au kwenye simu. Ni hatari kwa kufilisika kimaendeleo. Jitahidi uwe na akaunti. Kila mara tupia hela zako kule. Zikijaa kwenye simu zikiwa nyingi nyingi, weka kule. Usiziache kwenye simu. Mkononi ubaki na hela kidogo tu ya matumizi hapa na pale. Lakini hela ziwe kwenye, umezitawanya kule. Na pia usipende kutembea na ATM kadi kila unakokwenda. ATM kadi unatembea nayo kama tu unaenda safari za mbali. Natoka unaenda Mbeya, unaenda Dar, unaenda wapi, ndio unabeba ATM kadi. Lakini ATM kadi yako haitakiwi ikae kwenye wallet. Kila mahali unakoenda unayo. Kwa sababu unatembea na majaribu. Utafika mahali kuna kakitu umekaona, mfukoni sina, lakini kuna kadi humu. Unang'oa kale kakadi, unaingia ATM. Unatoa hela. Lakini kadi ikiwa nyumbani, by the time unasema ngoja nikachukue kadi nyumbani, akili ina process lile jambo. By the time unafika nyumbani uone umuhimu wa kile kitu, unasema ah bwana, hamna, sinunui tena. Kwa hiyo ni hatari kukaa na pesa nyingi mfukoni, ni hatari kukaa na pesa nyumbani, ni hatari kukaa na pesa kwenye simu, na ni hatari kutembea na ATM kadi. Jambo la 12 na la mwisho, kanuni ya mwisho, usimpe pesa rafiki yako au ndugu yako, hata kama ni mzazi wako au kaka yako au dada yako au ndugu yako wa karibu, akuwekee ili siku ukizihitaji akupe. Nairudia tena hiyo kanuni. Usimpe pesa rafiki yako au ndugu yako, hata kama ni baba yako mzazi au ni mama yako mzazi au kaka yako au dada yako au ndugu yako wa karibu, akuwekee ili siku ukizihitaji akupe. Never do that. Pesa zako, ndio maana nisema fungua account. Usimwamini mtu yeyote, hata kama ni baba yako. Baba, mzee, hebu niwekee hizi milioni 5 zangu, siku nikizihitaji utanipa. Hey. Baada ya wiki ukija kwa baba yako utakuta paa la kijani. Limetoka wapi? Ni zile la zile zile. Alifanya akijua kwamba nikiuza yale kahawa zangu nitamlipa. Kwenda shambani kahawa zimenyauka, hawezi kukulipa tena. Kwa hiyo fedha zako kama unampa mpe za kwake za kutumia, ila sio akuwekee. Usiwekeze hela kwa mtu, kawekeze hela benki au mahali kwenye vyombo vya usalama. Kwa nini? Kwa sababu ukimpa utaharibu undugu wenu. Kama ni kaka yako, ukaka utaisha. Kama ni undugu, undugu utaisha. Kama ni urafiki, urafiki utaisha. Namalizia kwa andiko la Mithali 22 na mstari wa 26 na 27. Usiwe mmoja wao wawekao rehani walio au walio wadhamini kwa deni za watu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.